Ndugu zangu, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha hapa. Wale wana CCM wenzangu, CCM oye! Wale Waislamu wenzangu, salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo kwenye uchaguzi na siku zilizobaki ni chache. Kijana wenu nina mambo kadha wa kadha ya kuweza kuongea na nyinyi asubuhi ya leo. Chama chetu, Chama cha Mapinduzi, huwa tuna ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo huwa inatuongoza ndani ya kipindi cha miaka mitano. 2030 tunataka kufanya nini ndugu zangu? Na hicho ndicho kinanifanya niweze kusimama mbele yenu na kuwaelezea tunaenda kufanya nini. Ndugu zangu, katika upande wa elimu, chama chetu na serikali yetu imejitahidi. Yameelezwa elezwa hapa na watangulizi wangu. Tumeona tumekuwa na shule ambapo mwanzoni tulikuwa na shule chache. Sasa hivi tunaona kuna shule zinaanzishwa Semba, kuna shule zinaanzishwa Nobola, kuna shule zinaanzishwa Bugayamba. Tuna changamoto zetu. Ni kweli shule hii imejengwa miaka kadhaa iliyopita, lakini changamoto ndogo ndogo zipo, na mimi kijana wenu nasimama mbele yenu hapa kuwaomba kula zenu ili tarehe 29 muweze kunipigia kula, muweze kumpigia kula Dr. Samia Suluhu Hassan, muweze kumpigia mbunge ili tuweze kwenda kuzifanyia kazi changamoto hizo. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mkatuchague, mchague diwani, mchague mbunge na mchague rais wa Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuziondoa changamoto hizo ndogo ndogo ndugu zangu. Ukisoma ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inaelezea mwaka 2025 kuelekea 30 kuna uboreshaji wa madarasa, lakini kuna ujenzi wa nyumba za walimu. Kwa hiyo tutakapokuja sasa na mawazo hayo kwenu ndugu zangu, tutakaa vikao mbalimbali ambapo baada ya kuwa mmenichagua ndugu zangu, mmemchagua Mheshimiwa Rais, mmemchagua mbunge, basi tutakuwa na maamuzi ya namna gani tuboreshe. Kweli shule hii ukiangalia na shule za ukanda mwingine, kwa kweli iko alzohofu ndugu zangu. Ndugu zangu, yananenwa neno hapa kwamba kuna mabomba yamefika sehemu na nini, lakini matamanio yetu sisi mtakapokuwa mmetuchagua ndugu zangu, basi tuweze kupeleka mtandao wa maji kwa kiwango cha kasi zaidi ili watu wetu wapate maji safi na salama ndugu zangu. Ndugu zangu, jambo lingine ni mtandao wa miundombinu ya mabarabara. Yamesemwa sema hapa ndugu zangu, na ni kweli tumeanza twandije hado hadoge ikimwabonile. Ndoto yangu sasa hiyo haimo sana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndoto yangu ndani ya kipindi cha miaka 5, kama Mwenyezi Mungu atatupa neema, basi tuione barabara hii ikiwa na mitaro yake, aidha iko katika kiwango cha moram ama kiwango cha lami kabisa ndani ya kipindi cha miaka 5. Sasa hilo la lami ni juhudi zangu mimi mwenyewe na jiji kupambana kuhakikisha kwamba at least basi tukishindwa kabisa lami hii ikomee pale Isebanda ndugu zangu. Lakini pale mtakapokuwa mmenipa nafasi kijana wenu, changamoto hizi za REA nitakaa na wataalamu tuweze kujadiliana kwamba shida ni nini hasa kwenye umeme wa REA, kwa sababu kuna watu wanaomba fedha kwa ajili ya control number, wanaambiwa 20,000, wengine wanaambiwa hili. Basi tupate lugha moja ya kuzungumza kwa wananchi wetu ndugu zangu, ili watu wetu wapate umeme. Nini faida ya kuwa na umeme ndugu zangu? Leo mtu atafungua kibanda chake pale, atauza soda, atachaji simu, atafanya shughuli zake mbalimbali. Vijana wenzangu mtachomelea, mtachaji simu zenu, mtauza si mabetri na vifaa vingine vya simu. Ndipo tunakuza uchumi wetu ndugu zangu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunapata umeme wa uhakika ndugu zangu. Ndugu zangu, naomba nihame katika eneo hilo la umeme. Jambo lingine ndugu zangu, jambo lingine ambalo tunaenda kuzungumzia ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeelezewa kukuza uchumi na ustawi wa jamii katika jamii tunayoishi ndugu zangu. Leo hii Ndani ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeelekezwa bayana kwamba kuna uwezeshaji wa fedha 4% kwa upande wa kina mama, 4% kwa upande wa vijana na 2% kwa upande wa walemavu. Nini maana yake? Ndugu zangu, sisi sote tuliopo hapa hatuna uwezo wa kwenda benki. Sio kila mtu anaweza kufika benki kukopesheka, hana uwezo huo. Ndiyo maana kupitia halmashauri mapato yale ya 10% tunatenga tuweze kuwakopesha wakina mama na vijana ambao hawana access ya kufika benki. Na vikundi vya vijana, vikundi vya kina mama na walemavu wanapata mikopo ile, ndugu zangu. Kwa kweli ndugu zangu, niwaombe sana, tarehe 29, bahati nzuri kijana wenu, siyazungumzi haya tu, mimi kwa taaluma ni mtaalamu wa mambo ya kifedha kwa takribani miaka 15. Nimalizie jambo moja ndugu zangu, nimalizie jambo la afya. Na ndio maana leo hii ndani ya kata hii tuna zahanati zetu mbili, zahanati ya Isebanda na zahanati ya Sao. Lakini nini kijana wenu matarajio na maono kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi halijafika kule mbele. Natamani nitakapokuwa nimepata nafasi hii basi ni kuweza kuhakikisha maji yanafika kwenye zahanati yetu ya Isebanda ndugu zangu. Banka wako kwinoma Mama Samia kula wadogo bana. Wangapi? Tunyoshe mikono ndugu zangu, tunyoshe. Punga mkono, punga mkono ndugu zangu. Punga mkono. Batoko bane, tupunge mikono. Nani atampa mbunge ndugu zangu? Owe ngokono abo mwasaya badogo bane, mtuzosaya. Oko kuibanda mwasaya badogo bane. Tupunge, punga mikono. Asanteni sana, Mungu.